Hiyo sijawahi sahau.
Mm.
Ilikuwa ni beshte yangu.
Mm.
Nilikuwa nafaa kumwandikia nataka tuonane.
Mm.
Nikaandika nataka tuoane. I think ilikuwa ni dude jo.
Mm. Ani dude. Mm.
Nataka tuoane jo.
Yeah.
You guy.
Mm.
Nilipitia kesho yake kujibu.
Mm.
Nilipitia kesho yake. Nikamwambia Buda, hiyo message ni wrong.
Mm. Eh.
Akaniambia mzee, nilikuwa nimeshtuka.
Iko Nini.
Iko Nini.
Iko Nini.
Episode 399 tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, si ndio?
Yeah.
Yeah, na my new year resolution ilikuwa ni ku lose weight. So of course kitu ilifanyika ni nilibaki, ilikuwa I think ilikuwa Sunday night, eh?
Mhm.
So Sunday night hii algorithm nikawaga inajua kile umedecide jo, si ndio?
Yeah. Mm.
So algo jo ishanipeleka kwa page ya Obinna. So Obinna alikuwa pale ampiga matizi manini nini, but alikuwa na advertise a certain fitness company.
Mhm.
So nikaamua jo iko nene, nikahit up Mr. Obizi, nikamwambia ni aje watu wako wanaweza nipatia this thing at a good price. Akaniambia wacha ni kuhook up. So akani hook up na bei mzuri, so nikachukua ka treadmill jo. So after kuchukua ka treadmill of course nikaanza kupiga tizi. Alafu ira inaitwa Rapcha nikaiambia napiga tizi.
Yeah.
Alafu coincidence ni vile Rapcha alikuja akanipata na tape measure jo.
Mm. Mhm. Mm.
So alafu tape measure ilikuwa kwa hii area ya kiuno jo. Acha raha nitolee zile za ovyo za tumepiga tizi siku moja na unapima kiuno.
Yeah. Ati.
Hiyo raia tumezoea hizo vako. Raia imetoka gym siku ya kwanza.
Eh.
Imesema iko wapi nini gym inakuwa na ile kitu ya kuweigh.
Yeah.
Eh, eh.
I hope I've lost weight today. Nani mamanzi?
Eh.
Yeah.
Hata alikuwa anasema ati hiyo tape measure ingekuwa na buckle ni fiti.
So You can ndio umeweka tape measure kwa waist.
Yeah.
You know, ila haya one day umepiga treadmill so uko.
Yeah. So kile Rapcha kwa najua ni hii tape measure ilikuwa courtesy of fat shaming.
Mm.
Kuna raya fulani jo inaitwa Ian imekuwa ikini fat shame jo.
Si mimi, you guy.
Ila nikipiga kona hivi nasikia kana na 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 nani amesema nini?
You got your body, your choice, you guy.
So argument zangu na Ian zimekuwa ni kama mimi ni a size 34 or not.
Yeah. Mm.
So leo tukaamua tufanye mbele ya wananchi wa Kenya.
Mm. Yeah.
Kuna trouser hapo exhibit A, na hiyo exhibit ni kutoka kwangu. Na nataka kuna mpaka tape measure. Tape measure nili make sure Ian ndiye amenunua, asiseme ile nimenunua ni mbaya.
Eh.
Na juzi ulikuwa tape measure ingine ama ni hii bado?
Yeah?
Azi.
Zizi, hatuko acha na tape measure.
Oh, unajua niliona niko ulikuwa na ya white, sasa mmebuy ingine ku make sure.
Unajua Friday, unajua weekendi, weekend tulitumia shingo.
Yeah. Mm.
Eh.
Oh, ya shingo hamkuamini.
Hadi nikavaa.
Yeah, hii raha imekuwa
Hadi nikavaa.
Na
ikinikosea heshima.
Unajua mimi, hii ngori yote ilitoka Mwafa akitengenezewa belt na ase Roni Ndula.
Yeah.
Akamkagua tu hivyo akamwambia wewe Mwafa ni size 38.
Mm.
Akakwara akasema yeye ni 34.
Mm.
So tumeanza kupima. Mimi naanzia hapa, si ndio?
Okay, wacha apime.
Tuseme mi nimekuwa nikisema
Wewe si unajua kuna a scientist here, so
Mwafu ni size 38. Acha tuende. Hakuna, si unaona, hakuna place naihatisha, si ndio?
Mm.
Okay.
Wacha tuone jo.
Nke pale tumekimbia ka Kipchoge tushapita 28 mark you guy.
Sikia jo.
Naona you guy.
Tamu hii hata 38 yangu ishapitwa.
Mm.
Tuna arrive at 42 you.
Z.
Yeah.
Kumbe I was a bit wrong.
Z. Z, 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 Z.
Alafu umesikia reasoning ya ira ati mi siwezi kuwa size 34 juu yeye ni size 34.
Hii ni 42. Hapa ni? Mimi ni 34.
So mi ni size 42.
Si hapa.
Z, Z, Z.
Hata kumbe hata yeye ni, eh?
Umepima mbaya, umepima mbaya. Wacha nikupimie.
Acha tuone.
Wacha nikupimie.
Wacha tuone jo the scientist.
Tuone.
The arbitrator. Yeah.
Movie town ya wapi?
Hii nilichukua nikiwa
Inaanzianga hapa.
Tuanzie hapo.
Unaona hii yani? Inaanzianga hapo mahali belt inaingililia.
Sikia jo, sikia sayansi.
Azi, what? Okay, sawa.
Inaanzianga hapo.
Mm.
Kuna kesi.
Unaipima hivyo.
Mm.
Unakuja ikifika hapa katikati unaona ni 16 and a half. Ako
Mm.
Mm.
34. Kwa 17.
Mm.
17 times 2?
Ni 34. Ni
Mm.
Yeah.
34, itakuwa 34.
You guy umesikia jo. Ila ejo imenikosea.
Sinaona? Sinaona you guy.
Imenikosea heshima.
Rapture.
Sinaona 34.
Mm. Mm.
Imefika tu mwisho tu.
Rapture.
Huh?
Hebu sikiza originate Rosa.
Huh?
Mm.
Origin aje?
Uli alibuy wapi?
Ila yeye nataka kusema ati place nilibuy itrao. Itrao kasiko wrong nilibuy nikiwa na Mr. Natal jo.
Oh.
Mm.
Oh, juu za mtushi ndio unajua zinakujanga zikiwa zimechanganyikiwa kidogo.
Nilichukulia.
Si ndio?
Mm.
Lakini mpya inakuanga always.
Hii ni trao ya kukam.
So Ian.
Lakini hii iko 34.
Azi
Ian.
Iko 34, iko 34.
umepata 34?
Iko 34 ukianzia hapo malio nini ya kuingiza belt ina nini?
Eh. Unajua Rapture before tuanze kupima ilikuwa shaget mwa Kenya.
Wacha nikushow. Ah, wacha nikushow, leta nikushow ni kwa nini napima ngo hivyo hiyo.
Zi. Hapa imeandikwa mpaka Mafa alikuwa ameniambia ati angalia hapo ndani.
Imeandikwa 34 vizuri kabisa.
Ni 34.
Ati hii round ya Beverly Hills. Okay. So 34
Yeah.
Ni amevalia.
watu tuangalia tu average weight ya watu wa Beverly Hills.
Ai ai ai. Eh.
Unajua hapa Kenya, unajua hata size ya njumu, unajua that's a big country, people eat.
Yes.
Eh.
Dishi sana. So I think
But size ya njumu au exaggerate au uko size mover za States mover number
Eh. Ngoja nikuoneshe hiyo.
kila kitu States ni big.
9, Kenya ni number 8.
Unaona?
Yeah.
Unaona ni kwa nini napimanga hiyo design? Sababu zinaekelea inajiekeleanga juu ya hiyo mtu wangu.
Yeah, jo.
So hiyo part unakunja hivi si part ya trao.
Gani?
Ya umeomit
Gani?
But it's not part of my waist.
Unaona hivi?
hizo inch 6.
Inapimangwa hivi mtu wangu. Na shingo eh.
So ukipima hivyo ni ni anaikunja yani.
34. Eh. Eh?
Ni size 34.
Ian jo, kwani wewe hujui stori za mateila nini?
Unacheki jo. Yeah, but lakini
Ni mateila ndio wamesema, si
Easy.
yeah,
sisi.
Easy, easy, easy.
Si ni kama
but Ian.
Miuva 34.
unaona hii thigh.
Miuva 34 Kenya.
Eh? Thigh pia ukipima.
Tuanze mwaf, anza kutumia hivyo. Miuva 34 Kenya.
Yes.
Unavaa 38 US.
Ati 38 Kenya.
Hata ukitoa. Si njumu usema.
Zi njumu yangu waga 9 US.
Ai, eh,
Hello.
9 US ni 8 Kenya.
eh.
Okay.
So you see we go down. We
Okay.
Ah, you guy unajua anafikiria kitambi waga ina affect nini waist.
are going down. Yeah.
Kitambi na waist haziaffectianagi.
Msee ndo
Yeah.
Unaona vile Atwoli yuko?
anakudefend.
Atwoli anaweza kuwa ako 36.
Yeah. Sikia hiyo je.
Sikudanganyi? Mm? Mm?
Atueleza kwa 36.
Eh, Atwoli anaweza kuwa 36.
Yeah.
Eh, eh.
We, lakini Rapture nipatie hii jo.
Eh?
Patie.
Nipatie hii inaitwa nini?
Hii tape measure.
Tape measure jo.
Eh.
Nataka kufundisha Ian kitu fulani. So Ian umeona tukitumia hii tape measure kuna vile mimi nimesema niko 34,
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Woka insist niko 42.
Yeah, uko 42.
Si ndio? So this tape measure ninafikiria jo nafaa kwenda nayo jo, nianze nayo argument na bibi. Niseme tu let's yes.
You understand?
Yeah, niku wacha tuwapime tena tukitumia hii tape measure.
Eh. You guy unajua tena
Because Ian vile unaniongeza zile haziko na hii tape measure usikii najiona hapo.
you guy unajua ni hapo.
You guys naona ashu.
You guy ni hapo. Mimi nishabishana na ex wife.
Yeah.
Unajua na linga inaanzia hapa chini. So nilimwambia hapa juu ni extension. Lakini ukiguza hapa chini unasikia ni ninalenga.
Yeah.
You guy hapa chini yake hii inakuwa imefura jo.
Yeah. Yeah.
Ukimbao na mbao.
Hapo ndani ya Gucci.
Ukimbao na mbao wiki yote. Unaona?
Yeah.
Au unaanza nyuma ya makei.
Ai, si ikianza kumbao wage na mbao yote.
I'm making all the way up, eh?
Hapo ndani ya Gucci jo. So Mr. Ian, wewe acha zako jo.
You guy nimeona jo.
Ila jo ilikuwa imeamua fat shaming hapa.
Unajua pia easy, easy.
Ilikuwa imeamua ni hivyo jo. But vile nimesema.
So you guy umeanza?
Yeah, nimeanza tizi so
Ulibuy ka treadmill kako kejani ama unaenda nayo? Eh? You guy ulikabuy kako kejani?
nilichukua treadmill iko kejani jo.
Ah, you guy uko fiti basi.
Hiyo kitu unajua kitu moja jo. Hiyo kitu ni kali kushinda walking jo. Mimi najua sikuwa najua, unajua nilikuwa na cause naonga last year nilikuwa na walk sana. And one of the reasons niliacha ku walk cause at the end nitakuwa honest kabisa, at the end of the year nilikuwa nisha stop. I think hata ilifika around maybe October nika stop. And the reason nilistop ni juu ya nilikuwa nabishana sana na boda. Unajua nimevaa headphones, alafu natembea, unacheki natembea kama ule governor, eh? Alafu inakuwa ni kama unacheki mse wa boda amekaa hivi, so inakaa inakuwa risky.
Yeah.
So ndio nikaona like the easier way ni treadmill. So mi kuwa najua treadmill inafaa kuwa kama kutembea kawaida. You guy kumbe sijui ni changing the incline. You guy unasikia misuli inavuta. So far nimekuwa disciplined.
Hey, you guy Ay, you guy.
Unakwea mlima.
Nimekuwa disciplined for 3 days.
Eh.
Nataka kuona kama nitakuwa disciplined forever.
Ah, you guy uko nayo kejani kana kurarukia you guy.
But you guy una like inaitwa nini?
Unanyesha.
Sweat. You guy
Ah, okay.
Hadi unanyesha.
Una
unanyesha hivi.
Sikia ile.
Unanyesha.
Unanyesha sweat.
Nimekubali jo.
Ndio unanyesha.
Yeah.
Sweat.
You guy una sweat.
Inatiririka.
Eh?
Una sweat jo ina.
Ah, you guy uko nayo kejani enda kurarukia jo. Unajua unaweza kapiga kabla udoze you guy. Unaambia mama watoto ngoja kwanza nitengeneze misuli.
Yeah.
Cheni enda hivi ni kama.
Eh.
Lakini so kitu
Hey.
So nini?
moja imefanya nika notice. Ian, kitu fulani imefanya nika notice pia.
Oh.
Mu complain juu ya back pain, eh?
Yeah.
Treadmill imefanya nikajua ni which side. Like nime notice hii side ya right niko sawa kabisa. Back pain yangu yote waga hii side moja.
Side ya left. Ah.
Ni side ya left. Acheki, so imekuwa like one of those few things. But mi kitu imeni surprise, Ni sikuwa najua ni kitu inaweza fanya usweat. Unajua nilikuwa najua 5000 steps, nilikuwa nachapaga 5000, naenda round hivyo narudi, hakuna sweat.
Mm. Mm. Mm.
You guy hapa after 1000 ushaanza jo. By time unafika 3000 ni hivo.
Mm.
By time unafika 4K, 5K, you guy ni umesweat,
Mm. Mm. Mm.
Aya.
which ni dope.
Na ina take how long hizo 5000 steps? Ukienda like a normal jog.
5000 steps normal nini, 'cause so far mi nimeanza na walk, but hiyo walk you guy utajipata kona kimbia je.
Hujaanza kukimbia?
Mm.
Nimeanza tu na ile walk, but hiyo walk una feel kama unakimbia, eh.
Oh.
So speed zangu ni the highest ni 5.6. So kakiwa 5.6, inanichukua around maybe 40 minutes kufika 5000 steps.
Mm.
You guy una sweat.
Mm.
No sahau umeanza kusweat at 10 minutes.
40 minutes a long walk. 40 minutes. Yeah.
Umeanza kusweat at 10 minutes. So by the time unamaliza, guy umeloa maji.
Mm. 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 Because the distance between Koja to BS,
Itakusaidia hiyo back pain kabisa.
Yeah.
nikitembea ile pace yenye si utembea nayo normal ni 15 minutes.
Yeah.
Mm.
Okay.
So unakata lap serious.
Nimechapa. Yeah, ni guy nakapeleka.
So ukiendelea hivyo utaarrive hiyo size 34 unataka.
Oh, sikia jo. Sikia matusi jo.
You guy raya jo iamini jo.
Zi.
Haiamini jo.
Eh.
Yeah. Wow. But at least nimetry, nilikuwa nimesema hiyo ndio my new year resolution, najua.
Eh. Eh.
So nataka, so na hope tu nitakuwa disciplined enough kuitumia every day.
Okay.
So kitu inanibamba ni unashikaisha app na nini, alafu pia unajua music, you
Oh, iko na app?
Music inacheza.
guy, let's go you guy.
Mm.
So imekuwa ni hivyo.
Also unaweza control.
Yeah, unaweza control.
Mm.
So hiyo ndio imekuwa New Year's resolution. Alafu imenikumbusha jo, nilicheki post fulani ilikuwa imeduiwa na P Scratch, nikafikiria jo juu ya hii raha jo. So P Scratch alikuwa ameweka hii meme, uko single na una charge simu 100%, kwani unataka kutulipua? I mean 27% imetosha kuangalia sana tarehe.
Mm.
So Mr. Rapcha jo, mnakosewa heshima you single dudes, eh?
Guy, huyo jamaa jo, hiyo heshima acha kukosea watu jo.
Mm.
Si tunachaja 100% juu tuko live on TikTok the whole night. You guy, tuna switch from one live to the next. Kuna zile mwaga naingia, nishakuchapia hiyo story za ule madha mwenye anasema mia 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 nikutumie picha na mia mia mia.
Mm. Mm. Yeah.
Yeah.
Na comment, ai picha hiyo ilikuwa ina bla. Ah, ah, ija bla, nani anasema ime bla?
Oh, ukimtumia 100 anapiga nyeti anakutumia.
Yeah, immediately.
Mm.
Zile za open ones.
Na namba anatuma wapi?
Eh?
Ama una MDM?
Si ukituma sinaendaga na mbana.
Mm.
Ukituma kwa mchwa.
Zile za open ones.
Oh, ukituma alafu ana save kwa WhatsApp alafu anakutumia.
So anatoa mbana hapo. Si ati unamtext number. Si baka jina iko.
Alafu na
Sasa kama mimi hapo hakuna muadhara juu haikujagi Rapcha.
Mm.
yeah.
Mm.
Inakuja tu Francis Njeri. Francis Njeri umeona? Niko hapo hakuna mtu aje.
Shukran. Shukran. Kwa mara ingine.
Yeah.
Okay.
You guy, hii industry ya maperverts ni multi-billion industry.
Mm.
Yeah.
Ni multi-billion siku enjoy.
Mm.
You guy, raya utuma.
Yeah.
Raya utuma hiyo.
Hizo live unasema nishazi identify sasa, cause nakumbuka mimi ni last year huko, early last year nilimake blunder kama hiyo.
Uliingianga kwa hizo live?
Jo. Siku hizi nikiona tu Aramis, you guy, naonanga kaa nimepita mbio ingine.
Yes.
'Cause nikiona tu ka Aramis inamaanisha ni kunyonga, ni raha za kunyonga.
Si ndio, raya za kunyonga.
Zinatafutwa.
Raya za kunyonga, alafu unajua wengi ni ma youth man. Juu bei imewekwa bei ya kiraya, bei wanaweza afford
Eh.
Mm.
100 so.
Mm.
Yeah, kwa so moja alafu ni yuko ni
Na ni safe juu unajua endi streets.
In the streets.
Mm.
In the streets. Alafu bado pia wanaweza identify.
Hiyo ni street ingine. Ni street online.
Ukienda kwa comments wanaweza identify.
Mm.
Wewe picha zako manze juu hazileti shangwe.
Mm.
Nilijaribu kunyonga hata akili ikatoka hapo.
Yeah. Raya zinaongea mbaya hivyo.
You guys zinaongea mbaya jo.
Eh.
Unajua kila generation iko na vako zake.
Mm.
Vako za generation hii nyingine walikuwa wananyonga tu na imaginary things kwa brain.
Na picha uliona like 4 years ago.
Yeah.
Mm.
Imaginary maybe anajiambia tu maybe Keri Hilson.
Mm.
Unaona.
Eh.
Lakini ya sasa hii you guy.
Hata lyrics jo.
Mi ziliwambia mi kuna ile time nilikuwa na
Lakini tusiende hapo.
Lyrics za nani? Je, isikuwe ni za reggae.
yeah. Mi kuna time na
Ashanti. Mi Ashanti.
Oh, hizo ziko sawa, eh?
yeah. You guy kuna time nilikuwa na believe jo nikinyonga na dem mara kadhaa ana dedi jo.
Asante mali yako.
Eh?
You guy waza mademu wa States. You guy nilinyongaga na left eye akadedi jo.
Mm.
Oh.
Paka left kabisa.
Nikanyonga na yeah. Nothing was left, not even her eye.
Left the hand.
Yeah.
Is a left hand.
Alafu pia sikia hiyo jo.
Nikanyonga na lia, familia yake ikalia hivi.
Mm.
Yeah.
Eh, ni serious.
Shit.
You guys, yeah, kuna hiyo time jo wame.
Mm. Ni serious na kuna hii nini imetokea AI ya udem aitagua nini Mungai hivi. Sijui kama umeicheki.
Oh, sikuicheki Amunga hivi, sikuicheki.
Hujaicheki?
Sijacheki.
Kuna
Umecheki?
Nilicheki akibonga juu yake, tulibonga na
ni serious jo, wanafanana kabisa. Dem anajinyeti mbaya. Mm. So niliona kuna raia anasema nishanyonga naye. I think ndio maana ali.
Kwani oh, alikuwa na ni Odem alikuwa anacheza na Kinembe.
Mm.
Oh.
Jo, na wanasema ni AI.
Yeah.
Hiyo AI imefika mahali pengine jo, ni serious.
Oh, cause nilicheki Odem
Video ni how long?
Hmm?
alibonga.
Video ni kitu kama 2 minutes hivi.
Unajua yeye na kuenjoy.
Ah, wacha ni enjoy. Mi nilikagua yote, unajua? Si ati ni juu ni content. Mi I'm consuming content.
Juu.
Mi si ati niko na ubaya.
For the sake of us.
Uko najua tuna record leo?
Nilikuwa najua. So vile nilienda kwa huyo dem because angekosa kusema wasi walikuwa wameamini. Mm.
Oh, hiyo sikuiona.
You guy wanasema ni AI so. Iko na ni mbaya you guy. Ni serious mbaya.
Oh.
Wanafanana kabisa kabisa. Mm.
Okay, alisema yeye hata itu unite.
Eh?
Alisema hata itu unite like hiyo design ya.
So kuna msee alitufanyia favor, eh?
Kuna hizi raya ndogo ndogo maybe zilitengeneza AI. Juu AI zimeshika, niliona AI ya Khaligraph na Chris Brown.
Yeah, hiyo ni kali.
Ulicheki hiyo?
Hiyo ni kali.
Yeah.
Ulicheki hiyo AI?
Hiyo kali na nani?
Kali na Chris Brown.
Jo, like ile like kame
Mm.
Hawakupatana?
Mm.
z hata Kali mwenyewe ndiye aliandika hapo.
Ai, ni AI.
Mimi sikuwa najua ni AI.
Ni AI mtu wangu. Ni AI jo.
Mi bila Kali kuandika ati ni AI singejua.
Missing, I didn't know.
Mimi kwa najua aligongana.
Mm. Ni AI.
Yeah.
Me, of course, Nani Kali is a big artist.
Yes.
Nani alikuwa, they can meet anywhere.
Mm.
US, hapa Kenya, sijui wherever.
You get
Me, up to now, until now ndio mnaniambia ati hawakupatana.
Sino kwambia jo Ian, siku hizi
Wameanza kucheza wasee. Mm.
Yeah.
Mm.
Rapture, siku hizi it's not speak it into existence. Ni AI it into existence.
I to exact.
Siti hapo AI, alafu uko iko nene.
Ai. Eh. Mm.
Sasa unangoja tu.
Yeah.
Eh.
We, AI ishafanya kazi yake. Sasa dunia fanya kile unafanya.
Ai. Eh.
Yeah, jo.
'Cause hata leo nilikuwa nimecheki.
Ai, manze hii ya madem itakuwa vile imeanza na udem. You guy na hofia inaenda.
Yeah.
Juu ilikuwa ime take over Telegram for 2 days jo.
Wa, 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 wa.
Because nilienda kwa comments zake, niko na raya za kawaida. Zinaanza kuandika hapo asanti kwa hiyo service. Unajua yeye aliona akaelewa, akaelewa what they are talking about.
Yeah. Oh, 'cause hata vile umesema hivyo, funny enough, sikuwa nataka tu tubonge jo dem, but since Ira bring up, kuna hii clip bado nilicheki, 'cause kuna hii pod anafanya.
Mm.
So hii pod yake hiyo invite madem tofauti, alafu wanabaki wamebonga bonga. So alikuwa ameinvite tu dem moja, alafu alikuwa anabonga juu ya, I don't know what they were talking about, alafu kama kawa jo akaamua kuchomea Trevor jo.
Yeah.
Alafu unajua pia Trevor umchomea, ili waga ni kuchomeana.
Oh, ni kuchomeana. Oh.
Wacha tusikie vile alisema juu ya Trevor.
But ulikuwa umenifollow before, sijui ukani unfollow, and then unaona hiyo time yenye umesema niliprophesy story ya relation, hiyo time yenye nilisema I prophesy relationship yako itaisha, I think ndo ukani unfollow.
Yeah. Mlikuwa mna unfollowiwa? Mlikuwa mna unfollowiwa? Sio mimi.
Sio wewe?
Mimi nilikuwa najua itaisha.
But no, but who unfollowed me because it's your page?
Wewe ndio ninakwambia.
Ala.
Yes, mlikuwa mna unfollowiwa sana. Nilikuwa naambiwa nisipitishe watu sijui 200 wenye na follow.
Boy, we apologize.
Mbona una follow huyu?
But here we are.
Hata hakai poa.
Umesikia je?
Oh God.
Mm.
Yeah, jo. So Trevor alikuwa anamwambia asifollow aseso mbili, alafu akifollow jo mnakuwa unfollowed jo.
Mm.
Following Rapture Marchet unatolewa hapa.
Mm.
Kacha.
Kwa hivyo inaweza kuwa alikuwa anataka kunifollow but Trevor ndiye akaleta akaanza kuget kill.
Ati alikuwa gatekeeper.
But I feel like yo chomea sana Trevor.
Ah, Joe.
Ama mnafeel aje?
Manze, hiyo umchomea sana manze.
'Cause like at some point you have to now she,
But yeah.
Mm.
I think out of the two she sounds more like the bitter ex than Trevor, 'cause any time amepata chance ya kutandika Trevor anamtandika.
Mm. Manze anamtandika.
You notice?
Anasema alikuwa anaingia kwa Insta yake ana unfollow. Anamchomea sana manze.
Hey, but place Trevor cho pia alijichomea mwenyewe, ni vile alisema jua ati huyu dem jo tayari alikuwa in a new relationship, ka bado anaishi pamoja jo, na bado anafanya content jo.
Mm. Mm. You guy hiyo inakuanga ni uchungu you guy.
Inakuwaga ni yeah.
Because mmelala hapo kwa pillow raia namtumia good night you guy na hujamwambia jo.
Asi, I don't think walikuwa wanalala kwa kitanda moja by your time.
Oh, walikuwa shatemana?
Mimi za kuchat
But unajua hiyo time
Ah.
si.
alikuwa anasema nini ile kitambo? It's Mungai Eve, ngavile kwa naanzaga show.
Mm. Mm. Mm.
Alafu unajua ikue, yeah, mko mnachezaga na nyeti mkitumia mdomo.
Mm. Ah.
Ha.
Hey, Joe.
Hautaki kutumia hiyo mic tena jo, uko iko nana. Yeah, but hey, yo.
Jude, the thing is, I don't mind hata text ikiingia or whatever.
But
Because unajua anybody can text anybody right now.
Yeah.
But kumwona tu analegea na kaa ni kama amekuwa kwa treadmill.
Sikia hiyo.
Speed ya 5.6.
Say after kuona text.
Sweat. Unajua,
Na inch ya 8, eh?
age. Unaona any sign of fatigue
Ay, ay, ay.
Yeah.
ina cause sleepless nights.
Ah.
Hizo za text. Because akiona tu, akifanya, akichukua tu nini butter knife. Usikie, my back. Sijui wapi, sijui wapi.
Hiyo time akianza kuworry juu ya back.
Najua hiyo time yote mmekuwa na yeye, amekuwa tu fine. Amekuwa tu fit.
Alafu hiyo time unajua ilikuwa ti nini?
So
Ilikuwa ni raya fulani apare allegedly ilikuwa raya fulani ina sign paycheck yao ndio ilikuwa inampepeta jo.
Oh.
Imagine.
Jo.
Ina sign na ina sign out.
Hapo hivyo.
Hiyo raya ya moto naijuaga.
Ah, you guy.
Sitaitaja lakini waga tuko mabeste nayo Facebook, eh?
Kwa hivyo hapo hauwezi ongea hata.
So nishaicheki nikasema like I think ilikuwa Rapture Run and Cut 3 ina happen. So last year nikaienjoy nikaambia like, hey, buda jo kuna hii Rapture Run and Cut 3 inakuja, si bonga na nyinyi ka betting company mbaki imekuwa sponsor. Unajua ilinitolea gani jo? Hii sasa si last year, ni 2023 not 2024. Shanitolea, yeah.
Run and cut 3 now.
Shanitolea zile za si hatufanyi, hatudeal na comedy. Yeah, tuna deal tuna content hizi za online.
That's fine.
Ko like buda tuko online pia sisi. Oh, iko hivyo. Hatu deal na events, tuna deal na vitu ziko online. Unajua kitu kama hiyo. Ni dude of nare tu fulani.
Oh. Oh, ni Dude of Fire.
Alafu iko inajifanyisha ni jui na sasa si ni wa best Facebook. Kwa hiyo kwenda huko jo.
Oh, kuna kugana dudes kama hizo you guy. Dudes of fire. Hizo ndio kakinuka you guy.
Yeah.
Waga wanaingia magizani. Niwezi muona tena.
Yeah, so hiyo dude ndio ilinyang'anyaga jo Trevor
Manzi alifanya Trevor mbaya jo.
fanya Trevor dem jo.
Because manze aka couple kalikuwa anibamba you guy.
So kama ilikuwaga hivyo.
Vile alika break ilikuwa poa.
Lakini hujasikia dem vile alikuwa, mimi pia nilikuwa najua ishaisha.
Oh, yeye pia anatoa hizo za ovyo.
Yeah. Yeah. Aya, amesema hivyo kwa hiyo nini?
Ah.
So rule ilikuwa ni delete kila mtu lakini sitoe hiyo raya.
So yeah. Yeah.
Because unataka kuniambia if tuseme it happened and then Trevor ako anafika jina hiyo raya yako.
Maybe hiyo round ilikuwa ya kwanza kutolewa.
Yeah, wanataka kui. Yeah. So hiyo ilikuwa hiyo, allegedly ilikuwa hiyo raya isiyo ya kawaida jo.
Oh. Hey, lakini wanachomeana.
Yes.
Because nakumbuka pia nani ametu interview majuzi akasema account zilikuwa zake.
Wame.
But sasa yeye ubonga on a business type of
Yeah, alikuwa businessman. Asiwezi mblame.
Nani huyo?
nani ubonga on business basis, like anasema accounts zilikuwa zake ndio limekuta.
Oh, Trevor. Mpaka za Instagram. Oh.
Sasa huu demu enda nini ndani ndani jo. Abonga tu about affairs sijui nini, how anatre you paint raya vile ilikuwa insecure.
Yeah, oh, ilikuwa insecure, yeah.
You try kumpaint hivyo.
Ah.
Yeah, but kama una compete na hizi raya za betting company, unajua do ya betting jo waga ni it's a bottomless pit, unajua?
Ah. Alafu pia ni and then pia nikadem kameiva jo, lazima ukuwe insecure.
Yeah.
Kameiva mtu wangu jo.
Yeah.
Okay. Masikiza tu Sauti Sol hapo.
Okay.
I'm so insecure.
Eh. You guy uko insecure you guy. Kana kwa kameiva si siri amani.
Yeah, ameiva.
Yeah.
Kana kwa and then hiyo time unajua akakuwa kana post haga sana.
So yeah, na follow watu wangapi?
Hiyo tu ndio alikuwa anaicheki.
Yeah. Oh, saizi nafikiri unaangalia kama amepitisha seso mbili.
Maybe ili change. Eh?
Okay.
Anafollow watu wangapi sahii?
Tuone.
But ile time bado mnacheka anafollow watu wangapi? Pia kulikuwa na historia KEMRI has increased the price of DNA testing from 20,000 to 27 effective January 2025. So saizi ukitaka kujua kama raya ya kawaida ni yako ama z, itabidi ucough an extra 7,000 shillings. Alafu unaenda pale, unauliza kwa nini mumeamua nitoe 7,000? Alafu unaambiwa si ulimchoresha 7. Ongeza 7,000 uache ujinga.
Ah, yeah. You guy wanaamuaje?
I think your 7 came insecurities.
Eh?
Yeah.
Like
Ai, ai, ai.
Yeah, jo, kwa ulimchoresha 7. Jo, so uko pale una negotiate, uko like nilitumia tu dakika moja.
Eh?
Dakika moja kabla ugeuze.
Ah, wameamua kutupeleka mbio sana you guy. Wameamua kutupeleka mbio sana. Sababu siku hizi ni kama ni compulsory you guy.
Yeah.
DNA. Siku hizi raia imefika mahali naiona bado haijaanza, but naona wanaume wakifanya fundraising ya DNA.
Yeah.
Itafika hapo hivyo.
Yeah, kwa saizi itakuwa hard, especially in this vile nimekuwa nikisema tuko in the woke era. Na in the woke era mademu anataka kuwa maboy. Unajua kitambo Dem alikuwa hajui buda mtoi ni nani,
Mm. Mm.
Yeah.
but ilikuwa at most raya tatu.
Ah.
Najua siku hizi jo napata ni raya 15 jo.
Mm.
Yeah, jo mnakumbuka ule dem wa media ule alisema jo namba yake jo ni namba ya kwenda, nilikuwa ni Kariobangi jo
Mm.
Yeah.
28.
26, John 12 28.
Kwa ni 28.
Yeah, jo. So unapata yeye hiyo ilikuwa body count full yake
Mm.
Yenye anakumbuka.
ilikuwa Kariobangi, si ndio?
Mm.
Saizi utapata Kariobangi ni one month.
Mm.
Yeah, saizi utapata kuna dem jo ni Kariobangi na ni one month.
Mm. Eh.
Plus unajua kuna
Kwanza hata si Kariobangi, ile time bado umeshtuka, oh, ni Kariobangi. Kesho napata naye ni Dandora 32. Guy, iko D.
Headed together.
She loves the D.
Mm. Eh. Eh. Mm.
Juu nakwambia hiyo, najua kuna watu, kuna mademata na dawa hizi eka kwa list.
Yeah, jo.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Kuna yenye maybe ali delete.
Mm.
Selective amnesia.
Yeah. So what do you wanna follow you?
Waga sahau, yeah.
Results are in.
Mm.
Results are in.
Mm.
But before nitapatia Rapture, returning officer hapa.
Mm. Mm.
Utatusomea tu 848. Mimi sijamfollow, nitamfollow after umeannounce.
Mm.
Amefollow watu 848.
848.
Yeah, somehow 848.
Ah, okay.
Mm.
Amejaribu by the way.
Mm. Oh, kwa hivyo aliongeza watu wengine punch.
Soma hapo. Soma hapo who's following.
Mm. Mm. Ah.
Ah, watu wana follow Rapture Scientist, eh?
Followed by. Ai, si uanze na jina ya first.
Oh, followed by Mwafreeka. Yeah. Yeah, udem tunamfollow jo, you guy. Wakati tunamfollow.
Eh, kwani wewe mfollow?
She's a celebrity.
Ai, wacha mchezo.
Ah, you guy.
Acha nimfollow.
Kwani hauoni hii picha ya juzi kwanza yenye alikuwa kwa nini?
You guy.
Alikuwa kwa Swimo. Ni nini mtu wangu?
Acha nimfollow.
Cheki hiyo ya Swimo kabla uende sana.
Saje, you guy, sasa unataka kusema ni flex.
Nini mtu wangu? Hmm?
Na wewe kwenda huko bwana.
Ni nini raya?
Okay, sawa.
Unajaribu kusema tuko na nia gani?
Acha nimfollow.
Yeah, Ian, kuenda huko bwana.
Nione kama ata accept.
Eh, usijaribu kuleta ati tuko
Yeah.
Acha nione.
na maneno.
Yeah. So
But hizi raya mbili zimekonda hapo.
but sasa tukigo back to history ya DNA testing, hii 27,000
Yeah.
Mm.
itafanya nini? Raya zitaenda ama raya zitalenga? Cause
Ukiona nini price, ile kitu affect price sana sana ni scarcity ama demand.
Mm.
Unaona kitu ikakuwa rare sana inaweza ongeza price juu maybe by the time unauza hiyo commodity na recover the time yenye umekuwa, na pia ikakuwa tu vile mimi cheki mandae ndaye ukicheki imekuwa tu popular Kenya price, si ndio?
Yeah. Yes.
So I think maybe hizi cases zimekuwa mob. Wanaona yae. Kumbe hata hii 20K ni ilikuwa do
Yeah.
Mm.
kidogo.
Yeah, demand. Yes.
Demand.
Mm.
So naeka 27.
Ah, ni demand.
Niko sure hata next year Jan nini 30 something.
Ni demand itafika ngiriso. Ni demand hapa hivi Kenya.
Yeah.
Because unajua unapata kuna raya zimekuwa na watoi, amelea mtoi for like 10 years and then anaamua kwenda DNA sahi. You guys, raya mob zinaenda DNA sahi.
Yeah, kuna kuwaga na hiyo.
And then siku hizi hata every time mimi unajua sababu ya zile mapost muweka za watoi. Every post ya nimeweka ya watoi, hakukosagi raya moja inaniambia enda DNA. Hakukosagi.
Yeah. Oh, na raya
Yeah.
Raya mob siku hizi ziko na za ovyo. Ai, wewe ya kwanza enda DNA bro. Tunakuchanua kama mwanaume na shindo za raya.
Oh.
Oh, na hiyo raya zako zinafanana wewe tu.
Mm. Mm.
Yeah.
You guys siku hizi kila mtu anafanya hivyo.
Yeah.
Yeah.
Enda kwa picha za watoi.
Uko na mahaters.
Eh, juu enda kwa picha za raya zinaekanga watoi.
Oh.
Raya mob siku hizi zinatoa story ya DNA, enda DNA. So unajua kuna wanaume wale you guy inawa affect.
I think hiyo story ya DNA ilianzaga na ni Kibe.
Mm. Mm.
Ya Kibe ndiye alianzishaga hiyo gospel ya DNA.
Mm. Mm.
Kwanza ilikuwa juu ya
Like lazima walikuwa na contribute hata, si ndio? Walikuwa wanatoleaga msee uende ucheki kama mtoini wako.
Mm.
alafu tena kuko na this socialite couples na former football player
Mm.
'Cause alikuwa na enjoy nani? Alikuwa anapenda sana pia kuenjoy apart from Diana pia kuenjoy the Pluto.
Diana.
Mm. Yeah, the Pluto nakumbuka.
Kuambia the Pluto ati ile dem jo si wake jo.
Mm.
Ai nini mtoi si wake.
Mm. Ah.
So alikuwa na hizo za ovyo.
Yeah.
Of course ile ya nani ya Wanyama na nani na ule mtoi wa
Mm.
Yeah.
kina Bahati, huo mtoi sijua waga ni adopted, eh?
Mm. Mm.
Yeah.
So ati akuagi ati so Diana hakumpush out jo.
Mm.
But hiyo raya ndogo jo fanana na Wanyama jo.
Mm. You guy inakuanga ni copyright wanyama.
But sasa yeah, but sasa si mtoi wa nani, hakuzaliwa na udem.
Mm, wanyama. Mm. Mm.
So sasa hata tuseme DNA test. So ni Wanyama tu atokea tuambie joka hakuna time before aende Spurs.
Mm. Ah.
Yeah.
Kuna time alichezea gate.
Huyu mtoi mwenyewe, huyu mtu ama tuende kwa hiyo children's home mahali
Alitenda kinyama you guy.
Yeah.
walimtoa. Watu waambie vizuri because inakaanga ni wanyama yani.
Yeah.
Inakaanga tu yuko ready kupiga kona you guy.
Yeah. Alafu najua nini kama mnafanana na Wanyama.
Eh.
Hajapo jo mnapatana nayo unajua mkotea.
Mm.
Make sure umeget enough DNA of that.
Akitoka tizi.
Ndakucheka uni budako jo,
Eh.
Si ndio?
ni buda jo,
Mm.
Unasema ni mu-exchange jazi.
uni buda.
Mm.
Yeah.
Eh.
Kwanza nataka kujua kama ni budako. Sio raia na
Ah, eh.
Na
kakitu jo.
Mm.
tandia jazi unaweka Ziploc.
Mm. Ah, serious.
Nakucheka iko na kakitu jo.
Tujue, lakini sasa unajua wanyama ako na bibi, sio hataki kukosea bibi heshima na watoto.
Yeah. Alafu kaa kuna kitu moja ile hapa Kenya huwaga tuna take for granted siku hizi ni chapati, si ndio?
Mm.
Chapati back in the days ilikuwa ni this special meal that used to appear ama we used to indulge in once in a while. So kuna vile majuzi jo Kenyan American Home of course alikuwa amekuja hizi masai za Kenya. So nakumbuka jo kuna vile alibaki ametokea hata kwa Iko Nini tuka have that conversation.
Yeah.
Kumbe msee jo hakuniambia plans zake. Unajua sikumuuliza, what are your plans in Kenya?
Mm.
Amekujia nini?
Mm.
Yeah jo. Ira iki travel back home jo, ili travel with 500 chapatis on his flight back to the USA. Yeah jo. So mnachekeaje hii story jo?
500.
500 chapatis.
Ai, you guy, kwani
500. Tuseme 500.
Alizipitisha jo pale jo, inakuwa ni TSA.
mm. Mm.
Hapo jo raya za
Mm.
I thought maybe he had a restaurant or something.
Mm.
Yeah. Kwa sasa hizo ni zake.
Ilikuwa tu ni zake zanaenda kuseti kwa fridge, alafu hata kwa kizikula pole pole.
Juu nilisikia kama maembe ya nini?
Mm.
Kama maembe ya Rapture.
Mm.
He has taken it a notch higher. You ibeba tu chwani.
Mm. Mm.
So this time akaenda na punch. But sikusikia akisema ati anaenda kupatia raya yote.
Mm. Mm.
Nisema that ni just for his own consumption.
Hata mimi nilikuwa nafikiria ako na hoteli. Hii chapo so tano atamaliza lini cho?
Yeah.
Ah?
Hata si umechiki anaenda kuseti kwa freezer,
Mm.
Yeah.
alafu atakuwa akizikula pole pole.
Majo ni raya inapenda chapo sana though.
So kitu
Mm, anapenda chapo huyo jamaa.
moja ni vile nilikuwa maside za hizo maside za I think ilikuwa Texas tu. Patana na mtu wetu wa nguvu sana. Damn, Josh. Josh alikuwa ametokea, kulikuwa na some family nini akakuja. So tukapatana. So tulikuwa tumeishia place fulani hapo kudishi na tukapata hiyo chapo ya kitambo.
Yeah.
And so hiyo chapo ilikuwa ati naita chapo ya kitambo, ilikuwa chapo ime like nilikula chapo but ni chapo imekaa kwa freezer.
Oh, chapo imekaa kwa freezer.
Mm.
Ukikula kuna taste fulani, hata nyama ya nini ukikula hizo nyama za hoteli una feel kama compared to sisi, unajua sisi tunakuwa ng'ombe amekufa lini?
Mm. Ikikaa sana ama? Mm. Mm. Ah. Mm. Mm.
Unauliza lini? Si amekufa saa hizi tu.
Mm. Mm. Inakuwa mpaka kwa meno huku you guy.
Yeah.
Juu ni
Yeah.
Na yetu inakuwa fresh mbaya.
fresh. Mm.
Yeah.
Yeah, so hizo chapo I don't know, maybe unajua yeye pia amestay America for long, so I think ataweza kuzienjoy, but for sisi wale tumezoea fresh produce, unajua
Mm. Ah. Chapo kwanza mimi natakanga kakiwa kale kamoto and then ni ka soft, unajua kakisha nini kwa ukaukaga, unajua vile kwa dry
kamoto jo. Yeah.
Yeah.
kanakosa ladha, lakini kakiwa kale ni ka towel you guy.
Ile ina
Unakatoanisha mpaka ma layers jo.
Unakakunja you guy, saa ingine unaweza kukunja hata kama mic.
Yeah.
Unaanzana nako.
You guys, just tulie.
Mm.
But hizo ma layers, but still na I understand chapo, because mtu miss chapo.
Mm. Eh. Mm.
Nikiwa States jo nilimiss.
Mm.
That's why niliend up nikikula hiyo place.
Mm.
Okay.
Oh.
Kuna vitu mtu miss. Miss kumiss sembe, jo si missigi sembe. But saa sembe,
Umisigi sembe. Oh.
Me, I'm not even a sembe fan.
Mm.
Niko tu.
yeah, but sembe jo nili nini jo tukiwa wapi jo, tukiwa kwa mse fulani anaitwa, I think pasa pia alikuwa anaitwa Kibet nini.
Mm.
But lakini one name niko sure alikuwa anaitwa Mose. Tukiwa kwa mse anaitwa Mose. Jo Mr. Okeno Moranga jo alipika sembe. Jo ila yeye ni Mkisii jo.
Mm.
Ali confuse mbaya.
Yeah, cheki. Alipika sembe ingine jo, ungejua jo.
Yeah.
Mm.
Nikidishi ungezima taa, singefikiri niko Colorado.
Mm.
Shindo niko Kenya kweli. Yani, yeah, like alipika sembe.
Ai, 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 ai. Anaelewa. Mi kitu moja siwezi wacha ni sembe you guy. Hata niende wapi, sembe lazima niwakilishe.
Yeah. Mi sembe usikisi misigi jo. Nikiendaga huko nje jo si misigi sembe jo.
Umisigi sembe? Hey, sembe jo muaga na miss.
Mi kitu mumi sana ni chai.
Mm. Mm.
Kusuja kwanza kule jo raya ziheshimu chai jo.
Mm. Sembe na chai, of course mi chai naipatia maximum respect you guy. Chai yangu unajua chai mu kunywaga ndufia. Hii ndio muweka shuge. Coffee ndio muweka shuge, lakini chai naikunywa ki old school bila sukari.
Yeah. Yeah. Yeah, but mile place jo sikuwa na miss nini.
Mm. Mm. Mm.
But of course kikuja Kenya sasa ni sembe lazima tuikule. But I guess ni vile tunaishi hapa, that's why tuimiss.
Mm.
Unajua mse anaishi kule sasa ataimiss. So I guess that's why na miss chapo.
Eh.
Kwa sababu sisi chapo siku hizi unajua imekuwa very common hapa Kenya.
Chapo imekuwa common you guy, watu wanaikula, unaikula leo, kesho mpaka inafika mahali unasema sitaki kula chapo leo.
Yeah, because vile unga ya chapo bei zilikaa zikashikana na unga ya sembe.
Mm. Mm.
Kushuka hata Moi pale yuko like, oh, watu wameharibu uchumi.
Mm. Mm. Kwanza mahoteli zilijam. Because kitambo you guy kuitisha chapati. Nakumbuka nikisha chapati na ndengu. You guy nilikuwa na feel special.
Chapati ndengu, you guy.
Yeah, nakumbukaga.
Unajua kuna siku hiyo chakula ilikuwa chapati ndengu. Ai, you guy.
Alafu ndio nini zikaanza. Kuna hii unga bado iko Ndovu. Si kuna unga iko inaitwa Ndovu jo.
Ndovu nimekawia bila kuiona sana. But siku hizi kuna mabrand mingi hata za unga ya sembe. Sembe iko na mabrand mingi, you guy. Zile zenye tulikuwa tumezoea majimbi, pembe, sijui ziliendaga wapi. Jogoo hata nimekawia bila kuiona, sijui kama bado inakuaga.
Jogoo bado iko jo. Jogoo itendaga jo.
Kuna ingine inakula
Jogoo ilikuwa ina represent KANU.
Ina represent KANU. Yeah, iko na represent KANU jo. Alafu unajua kuna kitu funny vile tukibonga juu ya Owen kuingia States, nilibonga juu ya TSA. Mpaka nikafikiri kwani kichwa yangu ni mbaya? Hiyo kitu inaitwa TSA kweli? Kwa Kenya kuna NTSA, si ndio? So NTSA ni Kenya, inamaanishanga the national what jo. Hata nimepoteza rada jo. Alafu sasa kuna TSA. So TSA ni States. So TSA inamaanisha the Transport Security Administration. Nacheki.
Yeah.
Transportation Security Administration. So waga unapitia hapo through kabla uingie kwa ndege jo. Lazima jo ubaki umepitia hapo. Alafu yetu inakuwaga National Transport nini? Huh?
Sijuagi NTSA inamaanisha nini.
Yeah jo, tumeamua kuchoma tena jo. Kwani hatujui kile?
Lakini hiyo ya mwisho ni authority.
Yes. Oh yeah. National Transport and Safety Authority. Yes. So kuna raya za TSA na raya za NTSA. So sisi tuko NTSA 254 damu iko nene.
Yeah. Na ukiingia ziko, ukiingia Kenya ziko.
NTSA. What do you mean? Oh, TSA kuchekiwa security, of course lazima uchekiwe.
Okay.
But hii yetu si tunasema waga ni kaa ngodha imetoboka. Waga ni security ingine ya kiraya.
Yetu si ni revenue tu. Ile ya kawaida wanakuangalia vile hiyo story kama bado iko hiyo story ya kulipa mamarashi nini nini ama
Yeah, kuna hizo jinga.
Hawajatoa hizo story.
Yeah, but hii yetu ni ya kiraya. Si kwambia juu tulishuka from international flight. You guy ningetaka kuchapa tu kakona hivi juu nibaki nimehepa. Ningehepa na nishikane na watu na nitoke hapo.
Emba ungeingia.
Ni kiraya mbaya.
Tokea pipeline.
Ni kiraya mbaya. Yaani ni hiyo security yetu.
Yeah.
A good terrorist ulakai Mwarabu, unajua ukikaa Mwarabu ama Mwalalo utachekiwa.
Yeah.
Sisi raya za kawaida.
Yeah. Juu kama ule wa kuna
Ukinyonga raya una
Uki
mwenye aliattack wase nini 31st, sijui ilikuwa ni state gani. 'Cause kuna msee fulani alikuwa anasema huyu msee ni Caucasian, ame educated hii area, sijui nini.
New Orleans.
Who am I supposed to fear?
Azi but zi kuna hii raya ilitedisha wase. Okay, basi hiyo ni different, huo Caucasian.
Different, eh?
Because kuna kama Mwarabu jo. Kuna raya fulani ilikuwa tu unaona tu ina fit the profile like kulikuwa na raya fulani ilipatikana hizo masai za nini.
Yeah.
So kuna nini but ikikam tu nini, tukiendelea wacha tutoke hapo kwa story za TSA na NTSA. Wacha tuende kwa hii story fulani. Nini story fulani ile Rapture ndiye alikuwa anani try kuniambia juu yake, na ni juu ya raya fulani anajiita Mark Angel. So Mark Angel ni digital creator, alisema ali lose 478 million shillings in forex trading in 2024. So hii raya ni popular Nigerian comedian and content creator. So nilikuwa naambia Rapture jo, hizi ni stories za jaba, ajaba jaba juice.
Hawezi lose hiyo do.
478 million. First of all in uko kwao hizi ni mabillions jo. Unajua hivyo? Shilingi jo waga inatandika ile naira jo.
Shilingi iko na power.
Yeah, shilingi all of a sudden.
Yes.
Sijui ni kuanzia last year.
Yeah.
There's something that happened to ikadip.
Shilingi waga inachapa naira jo. Like
Plus you guy hata nikisikia nini, umeniambia ni Nigeria, no, no disrespect to them, eh? But tunajua wakiwa hapa zile type of biashara wanafanya.
yeah.
Most of them kuna wenye wanafanya biashara fiti, but wengi wao wenye wana make ama the few wenye wana make headlines ndio wanafanya tusiwa trust sana.
Yeah. So hii hiyo 478 million shillings huko kwao ni around 6 billion naira. My God. So ira yana tuambia ilipoteza 6 billion naira.
6 billion naira.
Mwambie kwenda huko yeah.
Tenda.
Hizi raya waga zinachocha watu. Alafu unajua pia imenikumbusha majuzi kuna vile Burna Boy wamekuwa wakileta na sijui na manager sijui mgani jo. Unajua wanatishiana. Alafu siku hizi wofala na make do because walikuwa wanatishiana zile za jo ati nini yo we can bet $1 million sijui kufanya nini jo. Raya zina do hapa nje jo.
Million dollars.
$1 million.
Jo, zinabonga juu ya $1 million jo, ni kani do ya kupanguza rasa jo.
Kwa hivyo basi huko Nigeria basi akona dojo.
Yeah,
Kama shilingi ya Kenya ndio billions huko, you guy. Dollar eh?
yeah, Nigeria na do.
Eh.
Yeah, Nigeria hata the cost of living. Si nini ilikuwa wife alikuwa ameenda Nigeria ilikuwa like last year. Kwa niambia jo kitu ili happen, naira ilikuwa weak, si ndio? Ili get weak, but everything maintained the naira price tag. You understand? So Gari zikakuwa super rich, yani super expensive cause gari zinatoka majuu. But everything else kama dishi, kwani walikuwa wanaingia juu kwa hoteli jo, hoteli ya kifahari jo, si ndio? Wanatumia do ngapi? Walikuwa wanatumia kitu kama like in Kenyan kitu kama 3000 shillings. Walikuwa wanatoka hapo tu wameshiba design ingine. Yeah, ilikuwa ni serious hivyo. Like,
Oh.
Yeah.
sasa dishi ni cheap, hiyo ni jollof.
Oh, jollof rice.
Jolo.
Yeah, ukiwa unapata jollof bado ni cheap mbaya.
Jollof rice. Si hiyo ni mchele njeri ama?
Yeah.
Jollof rice. Oh.
Inakuaga hivyo. So ndio kitu ina happen kikam to hiyo story.
Oh.
Alafu sijui kama mlicheki story, a KDF officer has been lynched in Mombasa for threatening bodaboda rider with a gun after allegedly failing to pay for his ride. So hii raya kuna vile iliamua kuonyesha nini wase wa boda gun, alafu raya za kawaida zikaamua jo ni hivyo jo. Msee jo alipelekwa kwa Yesu Kristo haraka haraka jo.
Yeah.
Hamna feeling nini juu hizi raya za Kenya na gun?
So alijichomea you guy.
Alikuwa anatishia watu na gun.
Yeah.
Ai, manze. Kenya mahali imefika raya, usitolee watu gani. Unajua hiyo story ya abductions imefanya watu wameingizia.
Yeah.
And then kuna wanasiasa wamekuwa wakisema hao watu si police officers. So sasa ukitoa gani you guy unaweza dedi haraka. Ama pingu ama yani anything yenye inaonekana ni kama inaweza tishia raia za kawaida.
Yeah.
Unaweza umia.
Yeah, kusata nicheki kuna pali makarao alikuwa anatry sijui kuabduct nani. Cheki kama madha fulani.
Ilikuwa ni coast bado. Ilikuwa ni coast.
Cheki madha fulani alikataa, eh?
Mother fulani alisema hamwezi, alitoa mpaka pingu. Na walikuwa wanataka kumuona Wojo. Ilikuwa mbaki kidogo sana unawo.
Yeah. Yeah, kuna madha
Wakajipatia shughuli. Alikuwa ametoa mpaka pingu anataka kuwashika.
Yeah.
Yeah, wali nini. But hiyo story pia ya ukarau, of course rest in peace kwake. Ama ilikuwa ni huo soja. But
Kuna ali nini na nikutishia tu, he didn't harm.
yeah, walitishia. But unajua unaweza hamu wase we mse wa boda akikubeba, unajua na need do.
Yeah.
Si ati ni mse mdosi atukimnyang'anya do yake zi. He needs the money. So utakuwaje hapo juu?
Yeah, he needs it.
Because the minute umetoa gun we ni criminal.
Yeah.
Unajua Kenya jo, wale wezi tu wako safe Kenya, wako parliament. Ukiwa tu mwizi wa kawaida ukuwaje safe?
Siku hizi and then wase waogopi gun. Raia za kawaida.
Yeah.
Yeah.
Unatoa tu gun, raia za kawaida zinajificha na zinaanza kutupa mawe. Unashindwa what is siku hizi raia za kawaida manze, unajua kuna time ulikuwa unatoa gun you guy, kila mtu analala chini.
Yeah.
And then mnalala chini ile design, mnalala hata the whole day. Kama mjambuo muamke, mjui kama wameenda.
Yeah.
Yeah, yeah.
But siku hizi guns,
Nishaiko kwa bongo fulani nikaambiwa kaeni hapo. So unajua waikuibia kwa mbile time umemaliza.
Wanajitoanga tu hivyo.
Yeah, so nile mnajiambia wamekaa sana. Ni mnatoka mnaambiwa alienda.
Uko maybe nini?
Simu.
Oh, okay, okay. You guys unaga bahati. Jira ina.
But that was then you.
Ila yani zile raha zao. Kutoka muende nayo in a dangerous neighborhood because there is a pattern.
Kuna time hiyo
There is a pattern. Yes.
Kuna time hiyo kule. Si nishakutolea story ya zile raya zangu mbili zile walilipishana chini ya meza. Nishakutolea kitambo hiyo story.
Yeah.
Kitambo ile mlikuwa mnaambiwa mlale chini.
SK raha.
Kuna raya juu ilitoaga tao mbili, walikuwa na deni jo. Raya walikuwa na tunakata maji na wewe kwa bar. Juu hiyo time walikuwa wanaingia mpaka kwa bar. Kila mtu alale chini masimu.
Yeah.
Jo. Hiyo raya jo, mimi niko na deni yako and then wameingia tuko chini ya meza. Raya ilitoa tao mbili. Hiyo ndio ile deni nilikuwa nayo yako ndio hii. Raya ikaanza kuzusha jo. Huwezi nilipia hapa, akamwambia niambie basi kama tumeachia. Raya ilichukua do and then wakanyang'anywa jo. So ile do yenye angenyang'anywa akalipa de.
Yeah.
He saw an opportunity.
You guy, ubeste iliishia hapo vile madingo alitoka jo.
Yeah.
Ubeste iliishia hapo.
Saying again is saved by the gun. All right.
But hiyo ni design mbaya jo.
Ai,
Yeah, jora ikiwa na deni yako. Unasikizana tu mimi I receive only via M-Pesa. I don't want cash.
Ilikuwa ni shida you guy. Unajua ilikuwa ni shida.
Yeah.
Lakini raya za baa zilisema lazima alipe 1000 jo.
Yeah.
Akasema ni sawa kama ni 1000 ndali, lakini hatuna deni yake, mimi na yeye hatuna deni.
Oh.
Yeah. Alafu ni ikikuja tu nini, inaitwa nini? Hii story ya Madingo, kulikuwa na hii pia clip iko ina go round. Of course kuna wase waliwatch iko nini wakanotice kibonga jo ile thing alifanya waka dance.
Yeah.
So kuna raya pia ilifanyishwa jo TikTok challenge jo. Acha tucheki.
I'm not the thief. I'm not the thief. I'm not the thief. Bana, I'm not the thief bwana wewe.
I'm the thief. Bana sauti. I'm the thief. I'm the thief. I'm the thief. I'm the thief. You are the not the chief, no, I'm the thief.
Guy jo, hii Kenya imefika level fulani jo, at the life of crime jo.
Eh, hizo.
Eh.
Kitaka life of crime, ingia politics jo, cause hii ingine jo raya sitaki kujua jo.
Eh.
Mm.
Cheki jo vile I'm the thief.
And then siku hizi hiyo ni content creation ama ni nini?
Yeah jo.
Mm.
You get mna create tu content na ilikuwa.
Na raya jo.
Nacheki vile nini
Hata
Eh?
vile sana sana hizi cat families, eh.
Eh.
Ushaicheki paka imekona rat.
Mm. Mm.
Unajua hata inanga haraka ya kuidedisha.
Mm.
Inaanzanga tu kucheza nayo.
Mm.
Eh, kana kasukuma na just make it interesting.
Eh. Eh.
Yeah.
So I think alipata raya zenye zishachoka jo.
Mm. Eh.
Vile unaweza sema unaweza pata wrong one.
Mm.
Mm.
Yeah, you got the wrong one today.
Mm.
Unajua ukisikiaga hiyo "you got the wrong one today." Yeah. Alafu unajua nini? Rapcha kwa sababu mna create content.
Eh.
Eh.
Sisi kaa iko nini tukishika raya.
Eh.
Malizia pia ukiwaambia like, subscribe, hit the notification button, tell a friend
Tukimaliza
Eh.
to tell a friend.
tulikusema
Eh.
Yeah.
tukimaliza tulikusema ana
Yeah, alafu usikie, tell a friend to tell a friend. Alafu iko nini?
Ikole.
Iko nini?
Yeah, jo, so hii life ya ugondi ni life ingine
Eh. Mm.
Mm,
serious sana.
Mm.
But tukitoka kwa ugondi jo, wacha tuende kwa a weighty issue.
mm,
Na a weighty issue ni kuna hii kiti fulani jo Vera Sidika alikuwa amekalia hizo masai za
mm. Yeah.
Mm.
ocha kwao, mpaka nashindwa huyu kiti
Hey, you guy.
Mm.
You guy,
si yuko na nguvu jo.
Mm.
tako jo, you guy imebembea jo.
Mm.
Hiyo kiti jo ina fight for life.
Yeah, you guy ndio size yako nini?
Zi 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 zi. Lakini Sidika naye tako anakuwaga nayo.
Mm.
Naona amekaa karibu na moto. Hii si riski kwa plastic.
Yeah.
Si riski kwa hii tako.
Asi. Si hata
Yeah.
Hiyo moto ikanini kunaweza endaje? Hiyo moto ikakaribia haga.
Si kwa nini si tako, I think wenye wamemsurround.
Mm.
Yeah.
Mm.
So Sidika alikuwa amekalia hapo,
Mm.
Hey.
na since umeamua kubonga juu ya tako jo, kuna swali fulani jo niliona the other Delo ameuliza jo.
Mm.
Mm.
The other Delo aliuliza jo, ile haga ya nani Ruth Odinga inakuwaga haga ama wagameka kitu jo?
Mm. Hata mimi nishajiuliza.
Ushachiki jo Ruth Odinga jo,
Ruth Odinga, lakini I think yake ni
ni kama iko na
Yeah.
natural.
condition jo, haga huwa bigi jo.
Ah, Ruth.
Yeah.
Ah.
Ian, madha akiingia kwa hii studio, kaa nimekaa kwa hii kiti, cheki.
Mm.
Mm. Mm. Mm. Mm.
Oh, saizi ndio rasa imeisha.
Yeah.
Wakani haga bigi, juagi Ruth Odinga.
Eh.
Nilo anasema us won't quit.
Mm.
Yeah, jo. Yeye ndio amefanya nini?
Yeah.
Like I guess vile alikalia kiti ndio ilifanya baba hizi kalia kiti.
Mm. Mm.
Yeah.
Mekalia kiti enough. So, lakini back to Udem.
Ai, ai, ai.
Back to Vera Sidika, eh?
Mm.
Mm.
Anasema hii ni nini ya grandmother yake,
Mm.
Mm.
si ndio?
Mm.
Mm.
And I have a problem, man.
Mm.
Like Vera Sidika mumona akifly majuu, eh?
Mm.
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 Na naonaga akifly majuu ana fly first class na vitu kama hizo. Grandmother yake anafaa kuwa anaishi kiraya hivi jo. Kusaka nikakeja, sijui kama mi ni hater ama, but na feel ni kama kuwa na fly first class.
Mm.
Kusaka katiko jo waga expect.
Mm.
Ako ni at least katuchwani fulani.
Yeah.
Mm.
To and fro hiyo ni at least nusu mita.
Mm.
Udemu fly sana.
Mm.
Tuseme maybe every year anaspendigi at least mita 2 kwa travel.
Mm.
Mm.
Uwezi tengenezea nyanyako tu pahali pa kutengeneza chakula yao.
Mm.
Yeah.
Hamuoni jo kaa hii ni serious. Ama mi
I know, Joe.
Ah, you guy
naongea mbaya jo.
'Cause
ni serious, ni serious. But Juni Dem naweza muelewa.
Bado ni nyanyako, kwani si dem?
like nini kama
Mm.
Bado ni nyanyako bwana.
Namuelewa, unajua dem you guy.
zile yeah.
Inaweza kuwa labda hiyo tiko hiyo ulipiwa. You never know you guy.
Mm.
Oh, okay.
Eh, eh,
Mi kwa nafikiria tu unasema juu je ni dem haiko obligated kufanyia nini.
eh. Oh, inaweza kuwa labda kuna raya zoga zinatoa tiko, so tunaweza assume ni do yake na maybe ni do ya raya ingi.
That's why nilikuwa nakataa. Ni do yanolenga.
But kama ni do yake basi anafaa kufanya kitu.
'Cause yeah. 'Cause kama hiyo fanya kuni zipotee you guy.
Mm?
Zinafaa kupotea hadi.
But hii vile umesema ni dem imeniremind pia nani hicho. Nani pia alichoma. Nani pia alichoma?
Eh.
Zari the boss lady.
Eh.
Eh.
Yeah. Kwa time Zari pia ameenda kuvisit budake,
Mm.
Mm.
na pia raya zilikuwa hivyo. Yaani babako anaishi kikawaida na unaishi na maisha soft.
Mm.
Yeah, jo, cause budake anaishi kiraya.
Oh.
Oh.
Budake pia anaishi design ya Vera.
Yeah, buda si nyumba ya matope hivi, but
Mm.
Oh, kiservant, si kiboss, si kiboss,
si design ya Zari the boss lady. Unacheki?
Siki boss lady.
si kiboss.
Yes, ki boss lady.
Mm. Oh.
Mm.
Cause me I feel like success, one of the things the success inafaa kuwa maparo wako anaishi soft life, unajua?
Yeah.
Mm.
Yeah.
'Cause hata nini majuzi kumekuwa around Krisi. Sijui kama uliona wase wakivisit Ocha kwao you guy.
Yeah.
Mm. Ati here's my granny, ati tuko Ocha. Hey, you guy.
Mm. Mm.
Yeah, kulikuwa nayo keja ya Nyeri. Uliona ile?
Keja fulani hapo ya generational wealth jo. Yeah, ilikuwa serious.
Alafu kuna msee mwingine pia akapost yao, sijui kama ilikuwa Ujakani ama
Ilikuwa ni Ujakani, hiyo picha ilikuwa ina trend. Ilikuwa ni serious. Alikuwa amepark Audi and then amefungua boot. Si ni ile alikuwa ndio tumefika. You guy nyuma jo. Kuna keja haina roof.
Ya matope.
Na ni ya nyasi. Hizi ni matope juu ni nyasi na bado haina hiyo nyasi.
You get it, jali.
Raya zikamwambia jo ni nini jo?
Na natishia Nairobi na
Hiyo ni nyumba ya mradi.
Jo, na inakaa hiyo ndio keja ya mdhama. Hiyo ndio kitu watu walinotice.
Oh, yako ni the reverse. Kuna msee mwenye sasa ako opulent but he relate. Mi nasema bado ni keja fulani.
Oh, mi nasema reverse.
Mi nasema kama hiyo ya Nyeri. Kama hiyo ya Nyeri.
Yeah.
Mpaka sasa niko like, wa, mimi nikitembea ocha jo. Unajua sasa ukienda maocha zetu hata grandfather yako si hata yeye anakulili. Anaku welcome. Nyinyi ndio mtafuta kwa ile bungu yenye yako.
Iko pahali
Unajua mnapikanga mnauliza, wapi nani?
Ako wapi? Ako wapi mzae?
Aje kwa bungu?
Wapi mzae?
Unajua kwa nini? Juu bado na hustle. Inamaanisha like watoi wake si successful.
Alafu unajua every time sijui kama umeshaipata hivi.
Grandkids.
Every time ukitafuta grandfather yako alikuwa anatokea na panga. Because he was always cutting something. Kama unaweza ni alikuwa sio.
Mi Grand Buddha alikuwa Grand Buddha alikuwa raya ya nini jo?
Nyinyi kina nani?
Raya ya Sisal. Kuwatengeneza. Afu unajua ukafanyaga mtu anajiscratch jo.
Hiyo maji.
So Grand Buddha wa side ya Buddha, cause one of the things that happened ni hiyo raya silikwambiaga huko ma 1920 ilikuwa Nairobi jo. Yeah, jo. Zile siku ocha wasi walikuwa na watu walikuwa wanasimamaga tu kwa land mwangu ametoka hapa mpaka pale. Hii raya ilikuwa nini? But sasa hii story nani anko yangu alinipatia hiyo story like the better version. Mwisho nikiambia wasee jo endeni mwatch tu hiyo, inaitwa A Conversation with My Father. Ni have na anko yangu. So anko yangu ali explain. Sisi ni the great grandkids wa mother fulani kunaitwa Ligolo. So Ligolo alikuwa anatoka Kano. Sasa Ligolo shida yake ilikuwa ni nini? Jo, alikuwa anapendwa sana na familia yake ya Kano, si ndio? So vile aliolewa na hii raya ya saidi yetu, akaiambia jo, si tuishie zile masai zetu Kano, tuishi huko 'cause there's a big piece of land na family imetuachia, si ndio? So tunaweza ishi hapo. But usisahau Jakani kule umetoka ndio umetoka. So kwa dem anaitwangwa Wendo. Unajua dem ni visitor, unajua. Yeah. So vile ile hii raya ya ilifuata huyu Ligolo, saa grandmother yetu, la great grandmother. Naka great grandmother alikuwa na sambombo sasa. Kwa raya zilimfuata. So zilimfuata huko ikiendeka Ligolo alizaa nothing but boys. So ilikuwa boys peke yake. So boy wa kwanza, boy wa tatu, boy wa nini. Alafu sasa raya zina grow. So ni raya za Koguta lakini zina grow somewhere in Kano.
Kano.
So sijawale nini maboy wa pale wakaanza jo kusema jo zi buda jo huko si kwenyu jo. Rudini kwenyu. So vile Israeli rudi kwao ikapata pia land ilikuwa isha dividiwa na ikuachiwa cause ilienda ilistay huko for over 20 years. Alafu kumbuka hiyo kitambo haikuwa ati una stay ati kuna transport ilikuwa easy. So by time inarudi kwa like buda jo hapa hakuna land. So lazima ubuy land. So land yetu ya Koguta ilikuwa ishapatianwa, si ndio? Sasa ikabidi sasa kuanza kutafuta land. Sasa ndio sisi tukaenda up tuko place inaitwa Ramogi jo. So hiyo ndio ilikuwa. But sasa hiyo ilikuwa nini?
So now your grandfather now.
Yes. So now the grandfathers. So now the grandfathers vile walifika.
The boys.
Yes, the boys. So ira ya sasa Grand Buddha sasa ile inaenda paka Grand Buddha. Kwa sasa kuna mi nafaa kuna ma Grand Buddha wawili. Kuna the Grand Buddha that had to die for me to exist. Najua hivyo. Because mimi ni a product of wife inheritance. Like u Grand Buddha ali nini jo? Grand Buddha ali kuna Buddha, so familia kina Buddha kuna watoi wanne, si ndio? So kuna sister yao alikuwa anaitwa Penina. So alafu kulikuwa na Buddha alikuwa anaitwa Sospita, then kuna Wilson na kuna Enoch. So Buddha u Penina alidedi after Penina amezaliwa. So vile alidedi bro wake akainherit grandmother. Iko sikuja tufanye mapenzi. Yeah. So hapo ndio Buddha akazaliwa.
Okay.
So inamaanisha ka ira enge dedi jo singe exist. So acha ira yeye dedi jo. Although sasa mimi nachukuliwa kama grandkid wa ira eli dedi. Unacheki? Hiyo design like that. So yes.
they inherited the name now.
Yeah.
They remain with the The lineage.
Yeah. But sasa hii raya ilidedi plus hii raya ili inherit.
Inherit walitoka
Inherit.
Mm.
Ligogo.
Wale walikuwa naishi jo Nairobi jo.
Mm. Mm.
Time wase wanachukua land.
Mm.
So kuna kabuda fulani hizo masai za ocha jo. Kuna kabuda fulani kanaitangwa Kenga. I think alisha manyuria jo.
Mm.
Hiyo raya inakuwaga na land jo.
Mm.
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 Inakuwaga na land zile za Kenyatta would be jealous.
Mm.
Hiyo design jo. Na sasa hiyo sisi ilibidi jo
Yeah. Mm.
Hamna.
tununue ka a small piece of land.
Mnaenda Ramogi FM.
Mm.
Juu hii raya yetu ilikuwa ina nini jo, ilikuwa zikuwa
Mm. Mm.
Ilikuwa busy
busy zikiwa Nairobi.
Mm.
busy busy create sons.
Mm.
Yeah jo. So hiyo ndio story jo.
Sons of Anarchy.
Mm.
So you guys, that's why sina inheritance, you guy.
Mm.
So
Mm.
Yeah, otherwise nafaa kuwa na inheritance.
kwenu oh, so kwenu hatuwezi hatungeenda useme, "Oh granddad, where are you?"
No, asi iko ni tagro.
Ocha nini, your grandbuda, ulipata grandbuda yako ama?
Grandboy alikuwa.
Mm.
Mm. Bro yake ndiye alienda missing.
Mm.
Bro yake alienda missing 1952.
Hajaipatikana.
So anasema ati alijikrekisha ataenda kupiga mlami. Hiyo ndio story inakuwa.
Oh, mlami akamalizia.
Alichukua panga. Si tunamboga tu alichukua panga jo. Akasema hatuwezi ishi
Hakuonekana tena.
Mapangale
hivi tena. So niliulizaga mother akasema bro yake mdogo, bro
ya madhako sasa. Oh, bro, uh-huh.
ya buda mother. Yule mdogo. Ati aliwaambia mimi jo naenda kukomboa nchi. You guy na kamlami alipita naye.
Shit.
Juu inasemekana walimtegea wakamtegea, baada ya miaka 10 wakaanza
Akamkomboa from life.
Yeah.
kujiuliza. Miaka mbao. You guys sasa ni miaka karibu 60 jo hajairudi.
Mm.
Yeah, that dude was kombolewa from life.
Mm. So
Alikombolewa from shida za nini. So
Lakini waga tunaita watoi. Juu mtu wangu mbigi anakuanga na jina yake.
mm.
Yeah. Oh, okay.
Watoi wetu wote wanakuanga na jina yake. Kila familia.
So wacha tucheki vitu kadhaa international.
Mm.
Mm.
Kulikuwa na hii Instagram video nilibaki nimeshare na nyinyi jo. So soundtrack ilikuwa Kasongo, yeah. But ni basically the Pope anasalimia watu mpaka ana kiss watu.
Mm. Mm.
Alafu jo eventually jo kuna a black priest anatokea jo.
Mm.
Cheki jo black father. Cheki jo Pope ni kama yuko disgusted jo.
Mm.
Mm.
Yuko jo ni gani hizi ndio nimeletewa jo.
Mm.
Mm.
Afu cheki vile amefurahia jo kucheki walamu wengine. So mnafilaje jo jo hiyo?
Mm.
Hata Pope wewe unajua kama mtoto misa you guy.
Mm.
Ukiona hivi unafilaje?
You guy nasikia uchungu sana you guy.
Because chungwa mtoto misa.
You guy unafaa kupigwa hiyo cheek. Hiyo ya kiss.
Yeah.
Because hiyo ni kiss ya kutoka heaven.
Na si pia mnafaa kukiss the ring.
Mm?
Hata chini unasemanga, "I'm like the Pope kiss the ring."
Mpaka mguu. Mpaka mguu. You
Yeah.
Yeah.
guy the feet. Ukikutana popo unafaa kukiss mguu.
Mm.
Ukiss mkono na ukiss hiyo. Sasa ukikiss sasa uso.
Kuna nyuki sasa.
Mm?
Yeah.
Ona iraya.
Alafu nafeel too much kissing.
Kuna
Eh?
Aje.
si anasema kuna pia upatiwa rasa wa kiss.
Mm. Ukikiss hiyo kwa uso.
Too much kissing.
Toto miss.
Yeah.
Eh.
Jota kuna msalaba ingine inakuanga katho yenye lazima uikiss.
Mm.
Msalaba ile ya Yesu inaletangwa. Mm.
Okay.
Kuna msalaba oriji.
Hii Sunday mnafanya waka mna kiss mlingoti. Mna kiss. There's too much kissing happening in that church.
Ai, katho inakuanga na kiss ingine ya kiraya kabisa.
Yeah.
Mm.
So hiyo kiss ya Pope imetoka straight from God, you guy.
Mm.
Yeah, okay.
Mm.
Oh, so akikukiss umekisiwa na God.
So,
Mm. Hizo ni blessings.
So if he doesn't kiss you, you're cursed.
Enda hapo Uhuru Park uone kuna place na imetengenezwa.
Mm.
Unajua?
Eh, najua. Si mwafa alikuwa hapo.
Mali alikiss mchanga you guy.
Mm.
Alikiss mchanga akabless Kenya.
Oh, okay.
Eh.
Na alikuja tu vile hapo mali alikiss mchanga you guy.
Mm.
It is a holy land. Enda Uhuru Park uone imeandikwa.
Mm. Mwafa pia ashaipelekwa hapo.
Ushapelekwa hapo holy land?
So nilipeleka ngo kuona
Mm.
Mm.
Pope.
Mm.
But me I siko wrong. Memory yangu waga mbaya, but haikuwa hii yako ya majuzi.
Mm.
Ah.
Ilikuwa kitambo kabisa tukiwa toi.
Ah. Ah.
The second,
The first time the Pope alikuja.
Mm.
eh?
Mm.
So
Pope John Paul.
Mm.
tulipelekwa, I think ilikuwa Kasarani. Ilikuwa ile time Kasarani kwa nini. So pia Moi alitokea.
Mm.
Afu guy tukapatiwa zile picha za Pope. Ilikuwa gani kale kanini?
Mm.
Unakaingiza hivi.
Kabaj.
Oh.
Mm.
Kabaji.
Oh.
Yuko alikuwa na picha ya Pope hapo. Ndio niko you got
Mm. John Paul II, si ndio? Akitokea si nilikuwa toto misa.
yeah.
Mhm.
Kuna ikiska baji ya Arsenal.
Eh?
You guy no did it.
You guys.
Yeah, jo. So ilikuwa hizo jo.
Eh.
Ni serious.
Kulikuwa
Kama una watch sahi, enda Uhuru Park. Hapo ni holy land.
Eh, najua ako ka pyramid ako.
Mm. Ka pyramid, eh. Alikuja tu akasema tu mnataka ni bless this land because nakumbuka hiyo time nilikuwa toto misa.
Ni ka pink, si ndio? Pinkish. Mm. Mm.
John Paul sijui second.
Mm.
You guy tulipiga magoti hata ufai kumwangalia uso.
Mm.
Yeah.
Unapiga tu magoti.
After kulamba hiyo soil, his reaction ilikuwa gani? 'Cause mi siwezi kiss soil ya Uhuru Park ovyo ovyo.
Alikiss tu. Alikiss tu.
Mm.
Mm. Alikuja toka kiss hiyo mchanga.
Akasema from now on there is no drought. Unajua alikuja time ya drought.
Yeah.
Alikuja time kulikuwa na drought Kenya.
Okay.
Akasema kutanyesha. Gaya kina mother jo akakashikilia. So vile kama nyunyu kalitokea, hata kama ni natural, wali believe ni hiyo kiss. Alikiss mchanga hiyo.
But kuna hiyo time alivisitigi. Yeah, so, sikia hii. Pope John Paul II visited Kenya 3 times in 1980, 1985 and 1995 and was hosted by former President Daniel Arap Moi each time. So year 1985, you guy, nikiwa mtoto mdogo kabisa. Kumbe memory wagawa nini, cause 15 ningekumbuka, I was 15 nilikuwa na futhi hicho you guy. So hii ingekuwa 80, so ilikuwa 85.
Hiyo ni kuna date, specific date ya 85.
Alikujaga jo.
Kulikuwa na drought.
Ya 85 jo sikumbuki.
Kulikuwa na drought hiyo time.
Wewe unasema ya 95 ama Yeah.
85. 85 kulikuwa na drought. Hiyo ndio time alikuwa.
85, 85, lakini si tuko watoi sana, ungekumbukaje?
Nilikuwa mvua tano, you guy. Si nilianza toto misa nikiwa hiyo age.
Yeah. Okay, you guy. Hauko sure hauko
So towards end 85.
You guy.
Nilikuwa toto misa, you guy. Si ni wale wadogo kabisa.
Hizo ndio siku.
You guy, mother nilipeleka toto misa nikiwa mtoi.
You guy ulikuwa hot cake. You guy uko sawa?
Niko sawa, you guy.
Yeah, okay.
Because nakumbuka the first time nilipeleka toto misa, nilipatiwa ile maji. Kuna kuanga na maji katho. Hiyo ni holy water. Hiyo inakuanga ni holy water na imeombewa, kuna mpaka yenye imetoka Italy. Yenye imekelewa mkono na Pope. So nikaambiwa nikunywe kidogo. Tulikuwa watu kama watano. Huwezi kunywa gap kubwa. Unakaonja kidogo. Unakameza and then unaingia mkia ya ng'ombe and then mnachapochwa.
Yeah.
Sasa uto tu maji tukikuja kwa uso ufai kutupanguza hivyo, unaacha i dry. Ndio blessing ingi.
Oh, okay.
Una ira hadi.
Ian, Ian Blessing haikuingia.
You can try to understand his behaviors.
Because bado ilikuwa I get a life. Yeah.
Mama anasema nibarikieni mtoto wangu. Si kwanza nilikuwa nasema.
So you are 1985 naikumbukaga. Like it's one of the few memories niko nazo za nini, 'cause nakumbuka tulipeleka kwa jo na mother jo. Tulienda kucheki raya. Sijui ilikuwa wapi jo. 'Cause haikuwa, wewe unasema ilikuwa nini? Uhuru Park haikuwa.
Sikumbuki alikiss. I think 85 ndiye alikiss mchanga.
Yeah.
Because ulikuwa tunaambiwa hiyo time alikiss mchanga ulikuwa na drought. So akasema nipelekeni mahali ndaona mchanga ya Kenya. Akaikisa and then hiyo story ikaisha.
Okay, for avoidance of doubt, he's translating. Aja, kuna raya zinashindwa.
Kuna raya zitasema, haya, kutumia.
Nipelekeni. Yeah, jo, for avoidance of doubt. So kulikuwa na hiyo story, but wacha tutoke hapo, wacha tubonge juu ya crime, eh? So kuna mother fulani anaitwa Octavia Wells. So Octavia Wells alikuwa anafikiria ana contact drug dealer wake. Kumbe jo alikuwa ana contact the sheriff jo. Alafu unajua states hawakosagi, walikuja jo akamchukua jo. Hii kwa masai za Florida. Yeah, jo. So I think Ian ndiye alikuwa anatuambia ushai contact the wrong person, eh?
Yeah, you guy nishai contact you guy. Who was it?
Ilikuwa a love affair. Ilikuwa ni raha yako ilikuwa imekosana na sijui dem.
Oh, yeah.
Alafu ukajipata hapo looking suspicious.
No, it was not the wrong person, but at the wrong time, you guy.
Okay.
Yeah, ni msi alikuwa amekosana na mtu wake. So si kama friend of the couple, tukasema raha yangu a contact jama, mi ni contact ya dem, alafu tuwaite some type of a blind date.
Dem. Yes.
And then tuwaambie nyenyewe nyinyi mabeshte wetu hatujafurahia whatever is going on, nini na nini. I was just young and honest, believing maybe vitu za watu zinaweza come back together. I had best intentions. So msee aka contact raha yake, mi nikatumia wife, hi you guy. Yeah. Sikujua pia kuna kamati ingine ya wazee walikuwa washamwendea that night. Alafu akarudi keja.
Akarudi home.
So mi text yangu ilikaa ni kama nilikuwa na capitalize na mashida zao za boma jo.
Oh.
Unajua pia hapo nilishinda kujiexplain hadi wa leo jo.
You're still suspicious.
You guys feel suspicious. Nikipatana naye naonanga tu akiniangalia like,
Iraya.
wewe ni opportunist, eh?
So yeah.
Kwa nataka nyeti.
Yeah, imagine jo.
Kwa nataka kumpatia nyeti. Okay. You get shit my wrong message.
Ituma kweli you guy.
You're a good one.
Zizi, I think kuna message nili confuse. Ikakaa nikage. Hiyo sijawahi sahau. Ilikuwa ni beshte yangu. Nilikuwa nafaa kumwandikia nataka tuonane. Nikaandika nataka tuoane. I think ilikuwa Ni dude.
Ani dude.
Nataka tuoane jo.
Yeah.
You guy. Nilipitia kesho kujibu. Nilipitia kesho yake. Nikamwambia Buda, hiyo message ni wrong. Akaniambia mzee, nilikuwa nimeshtuka. Kuna kitu nilimiss, sijui kama ni N ama ni A.
Najuaga hizo like ina hiyo nini autocorrect waga na ujinga. Ukimisi kitu kimoja hivi.
Hiyo I think ndio message nishaituma mbaya.
Okay.
Cause ingine blanda ingine na hizi phone ni maybe una try kutafuta maybe msee fulani, be it either a guy ama a dame, FB, maybe you try to visit profile. So unaona hii part ya search na part ya what's on your mind. Unajua siku hizi inafanana. Kuna mara mob najipatanga sasa niko hapo kwa unajua na what's on your mind pia ukitype inatokea jina ya msee mwenye unatafuta.
Yeah.
Okay, so unaweza finya hapo alafu finye post you guy alafu uendelee na safari.
Kumbe umedo some nini?
You guy.
Shida saizi ni tunaishi kwa the time of no didi.
Kabla sasa uji explain.
Siku hizi ni no dede. Siku hizi watu wanaweza fikiri uko na nia. Vile siku hizi najua
What's on your kuna raya nilishapatana but ni raya iko nini? Ni raya iko conversant sana na navigation ya social media. So ni kama kaniameniaje. Yeah, niko naishi kwa ploti zao. Sasa ni raya tu ilipo tu smartphone ndio wezange kuwasiliana na familia nini WhatsApp ya family. So kaniambia, yeah, kuna blanda nimefanya. Sijui sasa, sijui alidownload aje. Picha ya boy fulani na ni neighbor bado. Ni wa neighborhood. Aishi huko kwa but ni wa neighborhood. Sasa akienda pale kwa upload phone profile photo.
Kaseti ya
aka upload picha ya raya.
Shit. Yeah. Sasa ikabidi ni kuanza kujitetea.
Alafu unajua, si nilikuwa natumia simu nyingine. Alafu unajua nikaa shetani. Kasimu kakazi. Ni usiku.
Ni usiku.
Ni usiku.
So kuna 12 hours.
Yule mse, si tunapata the following day usiku wa 24 hours. Juu shida iko na shida ya charging. So tulikuwa tunaendea phone kwa place ya nini mobile repair or something. And then tafute cable. Cable yake ni Android. Basi namwambia watu wengi sasa wako type C. Sasa nifanyaje hicho?
Yeah.
Niliingia tu page yake. Nikamata ameweka raya fulani.
Ingekuwa wasi, ingekuwa imeandikwa the love of my life.
Sasa kitu funny ni the same guy as wewe mwenye alikuwa amesetiwa. Ni raya pia kuchoma na Na mawaba tu.
Social media.
So maybe wana complimentiana.
Oh, kwa hivyo hakucheki.
Okay.
That was the only luck, but hey,
Yeah, 'cause hiyo inaweza kuwa serious jo, inaweza kuwa hiyo like Raha imeandika jo the love of my life jo.
serious.
Inaweza kuwa ni serious sana jo. But so imekuwa ni episode 399, eh?
399.
You guys tuko headed to 400 jo.
400.
400 you guy.
Yeah, jo, 400.
Yeah.
Can remind jo siku za double double ni 007.
007 you guy. Yeah, I will never forget you guy.
James Bond.
The first time niliona CD ilikuwa kwa movie. Nilikuwa naona James Bond you guy. Hiyo time alikuwa anatumia ma flash disk.
Okay.
Alikuwa na vitu za maana you guy.
Ilikuwa hizo siku ilikuwa budo ushai watch James Bond. Uko like zijo. Kuna msee jo ni mnoma jo. Kuna moja I think niliwatch na need kuirewatch tena but nakumbuka kuna James Bond you drive ndai iko half. Gari nusu.
Half ama yenye inaingia kwa waba.
Kuna hiyo ya waba, waba ziko.
Kuna
Siku za Sean Connery.
Kuna ya waba na kuna ingine ilikuwa inajitoanisha.
Oh, inakuwa half.
Ikui half, inajitoanisha inaweza enda kwa ukuta. Azi nakipata traffic inaweza pitia kwa ukuta hii kidesign.
Ni vile Buda
Alikuwa na magaja zingine because nakumbuka ka pen the first time. Ka pen nikarekoda juu.
Hiyo time tuko tunajua recorder zitaja kuwa ndogo. Ulikuwa unaona, huu ni detective. Amekaeka hapa hivi. Kila kitu yake ilikuwa ni high tech, James Bond.
Mi kuna time tumebuy DVD and then kulikuwa na hizo ma 9 in 1, 24 in 1.
Ilikuwa hizo siku jo. Yeah.
So Buda alikuwa na watch hizo ma James Bond za kitambo. But sasa amepata collection kwa streets akatulete. You got you. Kuna moja nilishindwa kutaja title.
Sean Connery.
Kunaitwa Octopus.
Yeah. Naijuaga Octopus. Yes.
Yes.
So niko like, mimi nasoma hicho niko like, hii ni movie ya Bond kweli ama?
James Bond.
Yeah, you I think pia ilikuwa za Sean Connery.
Sean Connery.
Yes.
Kwa sasa mimi nimepata za Pierce Brosnan.
Daniel Craig pia.
Sasa Pierce was before Craig.
Pierce I think alipata, yes, Pierce hakupata mob ka Craig. Craig ndiye alikama kashika kabisa.
Hadi wa leo ni yeye.
Yeah, ni Daniel Craig. Although Craig pia ametoa movie mpya jo, inaitwa Kuya jo.
Queer.
Nataka kuona Kuya.
Ah, zi.